Msichana, kuna video niliwahi kutuma hapo nyuma kidogo, nikawa nimesema kwamba kama mtoto wa kike ni muhimu sana kuwa na listi ya wanaume wako, yani toa namba ya simu. Mwanaume anapokuomba namba ya simu kama mtoto wa kike ambaye hujaolewa, tabasamu, mpe namba. Baada ya hapo sasa, ukishakuwa na listi yako ya kutosha, sasa wewe utaanza kuwachuja kulingana na standard zako. Kuna wasichana nafikiri hawakunielewa, wakaniambia, "Daneema, kwa hiyo nikishakuwa na wanaume wengi wote nalala nao?" Hapana. Wasichana wengi mna zile mentality za kulala na wanaume tu. Wanaume unapokuwa nao wa kutosha, inakusaidia kupata mwanaume wa ndoto zako. Hau utakuwa unawachuja tu. Maana yake wale wanaume wote ulionao sio kwamba wote watameet standards zako. Shida wasichana wengi hamna standards. Hebu weka standards kama mtoto wa kike, unataka mwanaume wa aina gani? Maana yake hawa wanaume utakuwa unawachuja mmoja mmoja, una lamba block, lamba block. Mwanaume anakuja kwa mfano anaanza kukwambia like, "Babe, lini utakuwa free tutoke for dinner?" Huyo mwanaume unaweza ukamkeep. Mwanaume anakwambia, "Babe, nataka kukusurprise na maua hapa, nataka nikuletee ujisikie vizuri." Unaweza ukamkeep. Mwanaume anakwambia, "Babe, kuna pesa hapa nataka nikuletee at least ufanye fanye mambo fulani hapo ndani." Unaweza ukamkeep, lakini mwanaume anakwambia, "Baby, na nakuja kulala kwako," block. Yani hajawahi kukupa hata 100, anakwambia nakuja kulala kwako, block. Mwanaume anakwambia, "Baby, yani please nitumie your boobs," block. Mwanaume anakwambia, "Baby, unajua yani wewe una bamba mzuri," block. Yani mwanaume anakuja na stori za kijinga za ajabu za kipumbavu. Haji na stori za dates, haji na stori za flowers, haji na stori za pesa, anakuja na stori za boobs, anakuja na stori za bambam, anakuja na stori za anataka kuchikuchiotahe. Msichana una block. Kwa hiyo kwenye hii listi yako mwisho wa siku ataibuka kidedea mwanaume mmoja ambaye atazimeet standard zako, bebi wangu, nothing else. Hivyo tu.